Yes. My name is Alvin Shua. I was a former student here at NTTI. I started my degree, sorry, my certificate program in 2019. And then I finished last year my diploma, and then I joined KCA University, where I'm doing my degree in information security. Information security and forensics. Information security simply means these are two things. One is cybersecurity and the other one is forensics. It's all about digital forensics. And today, I'm going to talk about cybersecurity, but my colleagues here, Vincent and Churchill, sorry, they are going to talk about ethical hacking. Cybersecurity is the practice of protecting networks, devices, and data from unauthorized access and malicious attacks. Cybersecurity has three critical aspects of, and they are prevention, detection, and response. And this prevention, it's all about implementing security measures in an organization. So before you respond to any cyber attack, first of all, you need to have a plan of how are you going to prevent that cyber attack. And after that, you will detect and identify the potential threats and vulnerabilities in a system. Thirdly, now you will respond and taking the necessary actions to mitigate those impact of a security. So in this presentation, there are some words, key words in cybersecurity you have to take note of. One is vulnerabilities. So in cybersecurity, a vulnerability is a weakness in an information system that cyber criminals or cyber attackers use to exploit and gain unauthorized access to a computer system. So simply it means it is a weakness in an information system. So these guys you are seeing here, they are not just called computer experts. As you can see, they are very quiet. They are thinking about the next move. The name for these guys is they are ethical hackers. And today we are going to look about ethical hacking, which they will demonstrate here practically. So their work is just to exploit those vulnerabilities in a system. Another thing, we have to understand what is ethical hacking. There's a difference between cybersecurity and ethical hacking. Cybersecurity is just a field, and ethical hacking, it is categorized in cybersecurity. So what is ethical hacking? Most of these things you know, but it's just like you don't know how to explain it. Am I right, Mr. Ngure? So ethical hacking is the practice of testing a computer system vulnerabilities that could be exploited by the criminal attackers or cyber attackers. So we have types of cybersecurity. One of it is mobile security. And this is where we have a problem as cybersecurity experts. Most of you don't pay attention to some of the key things in cybersecurity. And that's why you are a target to these criminals.
So, mobile security involves securing the organization and personal data stored on mobile devices such as cell phones. Mobile devices often connect to various networks, including public Wi-Fi. Now, that is the biggest problem in this world cyber security experts have. Guys like connecting to public Wi-Fi in the name of leo lazima kamovie ni download, but you are being a target because some of these networks you log into, they are not safe and they are not protected. And it is best for you to protect yourself and avoid using those public networks. The best thing you can do, if you can't connect to that Wi-Fi, it's better you buy data bundles. But most of us, we don't like buying data bundles. So we prefer using the shortcut, but you are vulnerable to these attacks. Another one is application security, which is concerned with securing software applications and preventing vulnerabilities that could be exploited by attackers. So these apps, most of you download, for example, GB WhatsApp. It is not safe. That is number one. It is vulnerable to so many kind of attacks. I've also used it, and I know most of you are using it, but you are not being safe. When you are using it, some like to hide their identity or activity login, right? Am I right? So many of the apps pretend to be safe, but after taking all information from us, they up share the user information, they up share with the user information with a third party. So today, after this presentation, those who have GB WhatsApp, kindly, I'm not requesting anyone, but I'm forcing everyone or anyone who has that app to just delete it and store the official application from Google Play Store. The next one is network security, which focuses on securing computer networks from unauthorized access, data breaches, and other network-based threats. Sometimes we use to utilize free Wi-Fi in public areas such as cafes, malls, etc. So avoid using the free network because free network does not support securities. These guys who are here, the ethical hackers, they can create Wi-Fi's. They look original, and you end up logging into those Wi-Fi, and there is a way you can be exploited when you connect to that Wi-Fi. They will show us how they are going to do that magic. So after having looked at those types of cybersecurity, now we have to understand what is the importance of this cybersecurity. One is to protect sensitive data. With the increase in digitization, data is becoming more and more valuable. So cybersecurity helps protect sensitive data such as your personal information, financial data, and intellectual property and unauthorized access and theft. The second one is prevention of cyber attacks, such as malware. We are going to look at what is malware, ransomware, phishing, distributed denial of service attacks, Which can cause a significant disruption to businesses and individuals. We are going to look at those cyber attacks. Now, here is the key point of this presentation, how we can protect ourselves from the cyber threats. So, the first one, how can you protect yourself from these cyber threats? One, use strong passwords. Most of us don't use strong passwords, especially for our Gmail account, even the students' portal. If my admission is 2023, definitely someone will write again the password is 2023. This is a very weak password. And for those who are using Android phones, there is somewhere you can check if your passwords are weak or strong. That is called the password manager. And it is safe for us to use very strong passwords which have at least 12 characters, a mixture of uppercase, lowercase, and don't use weak passwords. Like, for example, there's a guy who used to use this password in his Gmail account called Manchester. That is a weak password. Somebody can crack. But I know someone will ask me, if you are going to use different passwords for, let's say, Instagram, you should be having a different password, Gmail account different, your banking different. You need to come up with those strong passwords. So the next thing, keep your software up to date. Now that's a big problem also. You get a software update, you ignore. You say inakula bundles. But you are very vulnerable to those attacks. The reason of why we update our softwares, we will get new features for that application, enhancement of security also. Anyone here who knows how you can update your software, your smartphone updates? Who knows in your phones? You can remove your phones. Maybe there is someone here who doesn't know how to update the smartphone software. Go to your settings. Go to software update. I am using Samsung. Is it the same with Infinix, Tecno, Oppo? So when you click software update, you just click download and install. If there is an update, it will show you you need to update your phone. If there isn't there, then it will tell you your phone is updated, right? Another way also, we can update these applications. Who knows how we can update the applications? Phones application, anyone? Where do you get them? Play Store. If you have any update at the moment that is pending, you need to update. Majority of us, we ignore some updates. You just select WhatsApp, YouTube, Instagram, case closed. The rest, you leave them like that. There is an option there called update all. You should be updating all your softwares, all your applications. Don't leave anything to chance.
The next one is enable a two-factor authentication. It's called a 2FA. You should enable it on your all accounts to add an extra layer of security. Another question, where can we access the 2FA in our WhatsApp? Anyone? WhatsApp settings. Are we there, everyone? Yes?
Then I go to accounts.
Yes, accounts.
Then we have around 5 options there. So you select the second option.
Yeah. And then?
You turn it on.
You turn it on. Have you turned it on? Because you should be having it on. If it is off, you are in problems. So it should be on. The reason of turning it on is to add an extra layer of security. And then I put the pin. The pin should be 5 numbers or 6. So you should remember those 6 numbers. Have you turned on? Because if it is not on, you are in problems. It should be on. Because cyber attackers, they use your email account to hack you. And if your password is short, you can make it long. Not just long, but make it complex. Make it very strong. Have you done the WhatsApp? Have you turned it on? You are good. So you are safe. Good. So the next one is be wary of suspicious email. The next one is be wary of the suspicious emails, and that's why we are turning the two-factor authentication on. So it says that be cautious of unsolicited emails, particularly those that ask for personal. The good thing with hackers, they pretend. They pretend they are genuine. Hey, Mr. Alvin, you have won 20,000 shillings. The moment you click that email, that's how they can get your sensitive information, your personal information or your bank account information. So another thing is educate yourself. Stay informed about the latest cybersecurity threats and best practices by reading cybersecurity blogs. So I know someone will ask me, where are we going to get these cybersecurity blogs? Again, I'm going to request you to remove your phones. There is a website called codelively.com. There are blog there about cybersecurity, which can help you to be informed. Those who have interest in cybersecurity, you can use that website to educate yourself. So we are going to look at the types of cyber attack. And the first one is phishing. Churchill has agreed he's going to show you how the hackers use phishing and the malware. Phishing is a type of cyber attack that involves tricking users into clicking on malicious links or attachments. This can lead to the theft of sensitive information such as login credentials. And this is the common, I think, cyber attack in the world, followed by the malware attacks. So malware is a type of malicious software that can infect computers and devices. It can steal information, hijack devices.
Yes. Next one is ransomware attacks, which is a malware that encrypts files or systems and demands a ransom to decrypt them. It can lead to the loss of essential data or the complete shutdown of a system. If you have ever watched a movie which is related with cybersecurity, there is something when they use this ransomware. One morning you wake up, let's say you are working in an organization, you wake up and they say you need to pay like 10 million. That's what happened with the one supermarket here in Kenya. That was the attack. So the next one is a SQL injection, which is a structured query language. SQL injection attacks occur when cybercriminals attempt to access database by uploading malicious SQL script. The malicious attacker can view, change, or delete data stored in the SQL database. Are we together? Another one is a man in the middle attack. So what is man in the middle? Is a cybersecurity attack in which an attacker intercepts on the communication between two parties without their knowledge or consent. So the reason why, how it works, first, they intercept and they can monitor your activities and manipulate also your data. In some cases, the attacker can actively modify the data being exchanged. For example, they may alter messages. So the challenges of cybersecurity. The main challenge of cybersecurity is the constantly evolving threat landscape. So there are threats constantly evolving and attackers are becoming increasingly sophisticated. This makes it challenging for cyber professionals to keep up with the latest threats. And that's why I said it's very important for us to keep on educating ourselves on cybersecurity. Another challenge is there is a lack of skilled professionals. Everyone here knows, especially in Kenya, we don't have so many professionals in cybersecurity. There is a shortage of skilled cybersecurity professionals, which makes it difficult for organizations to find and hire qualified staff. So we are coming to the end of this presentation. There are some cybersecurity careers here, but the one that I will focus here is the penetration tester, ethical or ethical hackers. That is their name. These are referred to as a white hat hacker or penetration tester. These are cybersecurity professional which specializes in identifying and addressing security vulnerabilities in computer systems, networks, applications. Their primary objective is to help organizations, individuals protect their digital assets and sensitive information. So conclusion, cybersecurity is an essential part of our digital lives, should protect our personal and professional assets from cyber threats. And by understanding the types of cyber threats, taking proactive steps to protect yourself and staying informed. Note this, staying informed about the latest best practices, you can help ensure the safety and security of your digital assets. So before I end, there is a There is a movie on Netflix. I think everyone should pay attention to that movie. It's called Billion Dollar Heist. It talks much about the cybersecurity and how some guys managed to steal $81 million from a bank using their computers. Apart from that also, you can educate yourself about cybersecurity. You can use your LinkedIn accounts. There are so many pages like Ethical Hackers Academy. You can get all this from there.
Good evening. Mimi naitwa Vincent, niko DICT Module 3 na nilikuwa nimekuja at least tusaidiane hii mambo ya cyber security, si wote tuna learn. So nilikuwa nataka tuanze na man in the middle, MITM. Hiyo ni where two people are like mkiwa kwa network where you are communicating with another person, alafu hapo katikati kuna imposter. So that's the attack we want to perform, man in the middle. During that attack you can modify data, you can redirect the legit user to another website. Tuseme unaenda NTTI, anakuredirect unaenda JKUAT. So that's the middle in the attack. You can change the data, you can intercept the data on the way. Tuko pamoja? So wacha tuanze. We are using a tool called Bettercap to do the scenario.
Nasikia anatumia tool gani? Anatumia tool gani?
Ndio hii hapa Bettercap. So we can check the URLs zenye user anatumia. So let's start. So here I'm setting the interface. Sawa. Mkiwa na swali mnaniuliza. Maybe kaa nimeenda mbio. Chini ionekana. Sawa, so hivyo ndo tumeanza hiyo tool inaitwa Bettercap. So kutumia hii tool kwanza tunaanza na help ndio tuone zile modules zenye ziko installed. We type the help command. Hizi ndio modules zote. But for now yenye iko enabled ni inaitwa events.stream. Si tunaona hivyo?
Yes.
So we want to probe the network hapa around, sawa? Tuone wale users wenye wako tuko pamoja kwa hii network, sawa? So we'll use a module called net.probe. Si mnaiona? So you come here, you type net.probe on. So na imeanza kunini kudetect. Kuna hii. Si mmeona imeanza kudetect hizo nini? Hizo connections ziko around. Sasa tunataka kuenable arp.spoof. Arp.spoof, sisi wote tunafanya IT. It's a simple protocol which is used to map IP addresses to their MAC addresses. Sisi wote tunajua hivyo. Hiyo ni ARP, sawa? Address Resolution Protocol, sawa? So acha tufanye tena help ndio muone hiyo ARP. Si mmeiona ndio hiyo? Arp.spoof. So I'm setting the module of the Arp.spoof, sawa. So here I want to set the targets, sawa. Let me use net.show so that I can see the connected devices. So unaona kuna 192.168, hiyo ni device, sawa, zile ziko kwa network, sawa. So I want to connect. I'll use this command set. So here I'll put the IP address, sawa, kwa hizi zenye ziko kwa kaka box, sawa. I can put any, sawa. So now we are putting the module on, arp.spoof on. Hadi hapo tuko sawa? You see it's probing the network. Let's use another target. Kidogo tu. Si hizo zote tumepitia pamoja. Let's set another target. Or even we can set two targets. Hiyo ni target na set. 35.7. A comma is used to separate the targets. Waone. Hivyo mnaona? So a comma is used to separate the targets. Wacha tuangalie tena wenye wako kwa hiyo network. Net.show. Sawa. A comma tuna separate tuweke target mwingine. Now we are putting the module on. Now you can see we are probing three targets. Si ndio? Now there's a module called net.sniff. It's used to sniff the data. Sawa? Iko tu hapo. Acha tu enable. Let's give it a few minutes. Now you can see it has started getting information. Si mnaona hizo zote? Kuna mtu mwenye ako www ako kwa Google, sawa? Kuna mwingine ana browse ntti.ac.ke. Si mnaona hapo? Mnaona?
Yes.
So ARP spoof kwa network ile kitu inatumika ku communicate si IP addresses, sawa? Ni MAC addresses, sawa? So hii arp.spoof tuna translate IP addresses to their MAC addresses, sawa? So unaona kuna mwingine ako, acha tuangalie hii website hii open.dhz, si wote tunaona?
Yes.
Kuna mwenye ako Google NTTI, So nataka tufanye DNS spoofing. Domain name, kuna mwenye ako Facebook, si mnaona? Kuna mwenye ako YouTube. So ina spoof the nini, hizo nini ziko tu hapa around, sawa? So let us do DNS, domain name system. Si mnajua domain name system? Hiyo ina link domains to their names. Unaona like Google IP addresses to the domain, sawa? Hiyo ni DNS. So wacha tukuje tufanye help. Kuna mwingine ako Instagram. Si hapa mnaona kuna module yenye inaitwa dns.spoof, si ndio? Ama wacha nifanye help tena ndio muone. Mnaona dns.spoof?
Yes.
Eh?
Yes.
Sawa, so tunataka ukitaka kutumia any module kwa hii Bettercap, unaanza help, sawa? Itakupea, sawa? So let us start help dns.spoof, sawa? Hiyo itatupea all the parameters ze tunafaa to set, sawa? So tufanye tena, iko very fast. Watu wanatumia internet sana, iko very fast. So tuanze tena. So parameters. So here tunafaa to set hizo addresses, sawa? Sawa. So hapa nataka to set hizo domains, sawa? Si mnajua domains ni kama www.ntt, hiyo ni domain. Nataka to set hiyo unaweza redirect a user to another domain, sawa? Right. Nimewambia kuset any module, unaanza set alafu jina hiyo module dns.spoof. Hapo hamuoni, acha niipandishe tena. Acha tuanze set dns.spoof, sawa? Dot domain, sawa? Tunataka kuset hizo domain, sawa? Zenye unafaa umredirect, sawa? Uredirect a user au wenye tumewa capture, sawa? So like tunaweza mredirect to www.ntti.ac.ke, sawa? Alafu una set hiyo module on, sawa? dns.spoof on, sawa? Hapo sasa imeanza kuredirect au users, sawa?
Yes.
Tuko pamoja?
Pamoja. Continue.
Hapo imeanza kuredirect au users, sawa? Au wenye tumewa capture. Huyu na 191.168 35 136, sawa? That's what we mean by DNS spoofing, sawa? We are spoofing the addresses zenye anatumia tu zenye si tunataka, sawa? Hadi hapo mko na swali? Hiyo ni man in the middle attack, sawa? Tuko sawa? So nataka sasa tufanye tuangalie wireless penetration kidogo, sawa? Venye unaweza crack like passwords za wifi, sawa? And the last thing yenye tutaangalia ni browser exploitations, sawa? Browser exploitations using beef, sawa? Yes. Eh? Hapo? Iko poa? So in Linux, to stop any process, you press Control and C, sawa? So unaona sasa tumestop. Sasa tumerudi kwa terminal. Sawa? Hii ndio terminal.
Tumesaidie. So now kuangalia zile wifi ziko around, you must have a wireless adapter, sawa, kama hii, si ndio? So na hii wireless adapter lazima uiweke in monitor mode, sawa. Kuna different modes, kuna managed, kuna monitor, sawa. So ikiwa managed, wifi packets hautaweza kuona zile wifi packets zenye ziko around you, sawa. And to do this, we'll use a tool called aircrack ng, sawa. But for now let us put it in monitor mode, sawa. So kwa Linux kuangalia wireless connections we use iwconfig, sawa. Si mnaona hapo iko managed, mnaona mahali kuna mode imeandikwa managed. So we want to put it monitor mode, sawa. So to do that, we'll use ifconfig. Ifconfig inaweza inakusaidianga maybe kuangalia IP address. Kwa Windows ni ipconfig, sawa, but kwa Linux ni ifconfig, sawa. So nikipress enter itanielezea hizo nini my addresses, hizi interface. Kuna eth0, kuna hii loopback address E127.0, hiyo ni kama home. Kila kompyuta iko na 127.0.0.1, sawa. So now let me put this wireless adapter into monitor mode. So to do that, I'll use ifconfig LAN 0 down. Simona LAN 0 ni interface, si ndio? So I want to kill the internet. Unaona iko connected, sawa. Ndio ni kill hizo process zingine, I'll use this command airmon ng check kill, sawa. So niki execute command, internet itapotea, sawa. So during wireless pen testing, kuna scenarios zenye internet is not a must, sawa. Mbona imekill hizo process, killing these processes, si ndio? So now I want to put it in monitor mode using this command config LAN 0 mode monitor, sawa. Okay. Let us put the LAN 0 up, the interface up again. Sawa, wacha tuangalie kama imekuwa monitor mode, sawa. Si mnaona hapo imeandikwa monitor, si ndio? So now we can check the Wi-Fi zenye ziko around. Let me clear my screen. We'll use hiyo tool nimewambia inaitwa aircrack ng, sawa. So I'll use airodump ng the interface. Mnaweza kumbuka interface ilikuwa gani? Eh? LAN 0. Sawa. Tunaweka hiyo interface LAN 0, sawa? Si ndio tume enable. So hizi ndio network ziko around. Sawa? Kuna ICT Club, NTT, Nairobi TTI. Sawa? Hata maybe unaweza ona yako, kuna Orphan. Sawa? Kuna Caroline, sawa? So hizi ni networks ziko around, sawa?
So we'll perform another attack called deauthentication. Sawa? During deauthentication attack, you remove legitimate users kwa internet. Sawa? So unaweza kuwa kwa internet kidogo kidogo unaona imekatika, sawa? Labda ni mtu amekudeauth, sawa? Hiyo inaitwa deauthentication attack, sawa? So I want us to target maybe acha niangalie hii ICT club ndio tuko nayo hapa, imeenda wapi? Sawa. Let me divide my screen. Let me divide my screen. So sasa iko in two parts. Sasa nataka we use the, mnaona mahali imeandikwa BSSID? Sawa? Mnaona BSSID? Hakuna mtu anaona BSSID mahali?
Oh, naona.
Sawa? Hiyo ni kama sijui ni kama ID, sawa? Ya hii network, sawa? Hiyo PWR ni power, sawa? So zile vitu zenye ziko of interest to us ni EBSSID na channel, sawa? Na hizi encryption, si tumesoma hizi encryption. Kuna WPA2, kuna open. Unaona kama hii moja wifi, unaona moja wifi iko open, hiyo ina password, sawa? So hiyo unaweza connect directly, sawa? Hizi WPA PA, it's easy to crack, sawa? Hizi open you can connect, sawa? So I want us to target one network, tuangalie wale users wanatumia hiyo network peke yake, juu sasa hii ni general, sawa? So to do that, we'll use airodump ng BSSID. Simuona hiyo BSSID? So I want us we copy the, acha tutumie hii Nairobi TTI.
Yeah, staff room.
Wacha tutumie hii Nairobi TTI, sawa?
Iko open.
Oh, iko open. All right.
Staff room. Hiyo staff room. Iko live.
Acha haya basi, wacha tuangalie hii staff room. Okay. Acha tuone hii, wacha tuchukue hii BSSID. Nani anaweza kuwa anaona channel yake ni ngapi kama tuko pamoja? Hakuna mtu anaona channel? Tuko pamoja? Eh? Channel, unaona hapa pameandikwa CH. Si niwaambie ni channel. Sawa? Siko 6. So I want to write the output ndio tutaicrack baadaye, sawa? So I want to write the output. I want to put the file, naweza ipea jina yote, sawa? Yego, sawa? Alafu interface. Interface, usiwahi sahau interface. Ilikuwa ni gani? Interface yenye tumekuwa tukitumia
LAN
LAN 0, sawa? So hii we are targeting the specific BSSID, sawa? Wacha tuipe time ndio tuone the connected devices kwa hiyo wifi network, sawa? So hapo imeandikwa NTTI staff room 2, sawa?
Wacha tuipe time tuone. Hii ni kama walimu hawayuko, wacha tuchague ingine. Juu si wacha tuangalie library. Hiyo of course iko busy. Right? Nimewambia kuangalia networks tunatumia command gani? Eh? Umesema hii lower lab iko nini? Hii lower lab. So wacha tuangalie hii achana hiyo. Wacha tuangalie hii lower lab. Sawa?
Library.
Na iko kwa channel gani?
Gani?
Hiyo lower lab
6.
kwa channel 6.
Yeah.
Right? Let me copy the BSS ID. Let me split my screen. BSS ID, alafu acha ni paste, copy and paste. Huku ni mingi pia. Mmeniambia ilikuwa channel 6. Alafu tunataka kuwrite hiyo output, tunatumia hiyo command write. Unaweza ipea jina yote, sawa? Interface, acha tuone hiyo. Let's give it a few minutes tuone. Acha nijaribu ingine hii kiload. Si. Hadi hapo tuko pamoja? Eh? So okay, wacha tufanye hivi, eh? Hello, wacha tufanye hivi. Hizi networks ni kama ziko busy sana. Sawa?
Twende library.
Twende library.
Eh, hapo ndo utakuwa wako.
Library mnaiona hapo?
Bado imefungwa.
Wacha ni close hizi.
Mnaona library?
Create network yetu hapo. Hotspot.
Si ndio nilikuwa nimeitumia. But nikai yuko nini? Hayuko busy. Ama kuna mtu ame hotspot watu? Mtu hotspot watu?
Ile pale ile Alex ile.
Kuna naona the NAD.
Tumia the NAT.
Tuna
The NAD.
wifi
Sawa, acha wa connect ndio at least tupate au user, sawa. Juu hizi zingine zinachukua time. Sawa. We NAD.
Password 1 2 3 4 5.
Connecting ni like 4 or 5, sawa? 4 or 5.
Watu wa connect. Nani ameconnect? Yeah. Acha tu connect na
Ah, si unaona hiyo iko na users. Wacha nifunge hii ingine. Si mnaona sasa hiyo mmekuwa wengi. Hao wote wameconnect kwa hii network ya NAD. So unaona BSSID zote zinafanana. Hizi station ndio hizo MAC address, sawa? Station ndio MAC address. So sasa nataka to perform deauthentication attack, sawa? Kwa hao wenye wameconnect, sawa? Nataka we remove them from the network, sawa? Wacha ni I split my screen. So to do this, I'll use a air replay ng, sawa? Right. Ule atakuwa deauthenticated atatuambia, sawa? So hapa kwa deauth, let me put hizi ni packets, sawa? Hiyo ni 1 million. Oh. Amuoni huko? Alright. Poleni. Acha nifunge hii. Wacha tu deauthenticate mmoja. So hapa kwa deauth tunaweka packets zetu tunataka, sawa? Unaweza put 100,000 zenye unataka, sawa? During that period huu client hatakuwa kwa internet, sawa? Hadi vile tutafinya control. Niliwaambia kustopisha attack, unafinya command gani?
Control S.
Control C, sawa? So hapa nataka tuweke EBSSID hii ya A6, sawa? Juu zote zinafanana, sawa? Let me copy it. Let me paste it here. Sawa? Alafu tuangalie hii MAC address. We can pick any, sawa? Data zimeisha na wacha niharakishe. Right.
So we are sending deauth. Kuna mtu mwenye ametoka kwa network? Hizi ni deauth packets tunatuma kwa hao wenye wako connected. Kuna mwenye ametoka kwa network? Kuna mwenye network yake haifanyi? Tayari natuma hizi deauthentication packets. Kuna mwenye network yake imekatika. Nilikuwa nataka mconfirm hiyo attack ina work. Eh?
Probably waende kwa nini site ingine ndio kuaccess site ingine.
Ama wacha basi ni nini ingine?
Watu wangapi wameconnect?
Eh? Hakuna mtu ame nini? Acha ni change a different user. Wacha nifanye haraka juu kuna another presentation. Acha ni change another user. Acha niweke huyu F8. Si mnajua kuangalia MAC address zenu? Eh? Au wenye wako connected, hebu mmoja angalia hizi MAC address kwa settings za wireless. Sawa? Wacha tuangalie huyu. Sawa? So hiyo ikiload, nataka tufanye the last presentation tukitumia beef, sawa? Ndio pia mwingine a present. Ama na kau jamaa ana data. Wacha basi tu crack hii nini yake, sawa? Tujaribu ku crack hii password yake, sawa? Tushapata earpole. Unaona hii imeandikwa earpole. Earpole. Hiyo ndio, hiyo ni inatusaidianga kupata data, sawa? Yenye tunaweza jua password yake, sawa? Wacha tufanye hiyo ndio tuende to the next presentation, sawa? Hapa tushapata earpole. Tulikuwa tumeisave? Oh. Sasa wacha tutumie aircrack ng. Ni tulikuwa tumesave Yego. Umeona Yego? Si ndio? Hapo ndo tulikuwa tumewrite output. Sawa? Wacha tuinini, alafu tuende to the next presentation. Ni inaitwa yego01.cap. Mnaiona hapo? Eh? Hapa hivi. Yego01.cap.
Yes.
Eh? Amoni Yego? Eh? Hapa. Wacha niweke kasa hapo. Hapo. Amoni hapa blue?
Yes.
Ni blue ama ni green? Wacha tujaribu kucrack hiyo. Tunatumia word list inaitwa roq.text. Sawa? Hiyo ilipatikana during data theft ilifanyikanga 2009. Sawa?
Tutumie ingine tuone.
Kitu
So juu ya time, wacha tufanye the last attack, sawa? Sawa? Due to time factor. Hii ni browser exploitation, ndio pia nipe mwenzangu chance, sawa? So here we are using Kali Linux inside a virtual machine, sawa? Tunafanya hii itaenda 5 minutes mwingine present, sawa? Due to time factor, let us search for a tool called Beef. We are using Beef exploitation framework, sawa? Hii ni ya kuexploit browsers, sawa? Right? We can even use it in the command line, sawa? Si lazima tuitafute. Let me put my password. So to start the tool, I'll use this command, beef access. Sawa? Mnaona huko? Font. Wacha niharakishe juu ya time. So here nataka tutengeneze HTML file kidogo haraka haraka. Slash, we'll go to this website slash bin.html. Kali Linux hukuja na pre-installed na web server, sawa, where you can host your websites. So hapa na type 2 HTML file kidogo. Nataka tucopy script. Unaona hii yenye imeandikwa hapa kwa hook. Acha ni enlarge my screen. Mnaona hii script imeandikwa hapa kwa hook, hapa hook. Mnaona? Ama ni enlarge? Right. Hii screen ni ndogo. So nataka we copy this. We copy our script. Na beef ina run on port 3000, sawa, automatically. Sawa. We paste our script here. Sawa. So kitu nataka tu edit hapa ni IP address. Oh, hiyo ni ndogo. Let me enlarge it. Hapo mko sawa? I want to, kitu nataka kuedit hapa peke yake ni IP address. Niweke my IP address. Sawa. To know my IP address, takuja hapo. Niliwaambia tunatumia command gani? Ni hapa 192.168.245. Sawa. And then I paste it here.
Alafu HTML, wacha tufunge file yetu. Control plus S to save. Sawa. Alafu control plus X to exit. Sawa. Nimewambia Kali Linux yu kuja automatically with a web server. Sawa. So I want to start it. Inakuanga at service Apache 2 start. Sawa. Service. Oh, poleni. Service. Hiyo ndio location ya web server. Sawa. Tumeona command imerun successful, no error.
So nataka kuonyesha phishing na kutengeneza rogue access points. Rogue access points ni access point ni wifi yenye ukiconnect unakuwa hacked. So naanza na hiyo, alafu naenda kwa phishing. Phishing, huyu alisema phishing. After hiyo niende kwa Android hacking. After Android naweza fanya Windows kidogo kama nimepata time. Si tunaweza anza?
Yes.
Eh? So tools, nitakuwa natumia tools alishasema, so sitazi explain sana.
Utatumia hizo wireless nikupatie.
Azi, sitatumia. Airmon ng naiweka kwa monitor mode. So, hiyo inasema ni run as root, root privilege. So kama unataka kurun kama root unasema sudo, alafu unaandika hiyo command ilikuwa huko juu. Shortcut ni hiyo, hizo exclamation marks mbili zinaitwa bang. Ukiweka moja ni bang, ukiweka mbili ni bang bang. Bang bang bang. Ati? Unaona hiyo command imeandikwa huko juu airmon ng start lano. Kama hutaki kuitype tena hapo mbele ya sudo, unaandika sudo exclamation mark mbili. Hizo exclamation mark mbili zinaitwa bang. Moja inaitwa bang, mbili inaitwa bang bang, tatu hivyo bang bang bang. Hivyo. Eh? Oh. Sawa. Naweka password. Hey, huko chini mtaona. Na clear screen. Aya, sudo su. Hiyo tuseme unataka kurun kitu kama admin. Hiyo ni Windows side. Hapa ni sudo su. Hiyo inamaanisha run as administrator. Sasa hiyo ni admin. Ukiona root hiyo ni admin. Sasa airmon ng start lan o, hiyo tulishaeka. Airmon ng check kill. Check kill. Iko sawa. Eh? Una kill, umeona hizo processes zimeandikwa hapo? Zimeandikwa hivi. So kuna hizo processes zinafanya lapi isiende airmon, isiende monitor mode. So in order to iende airmon, iende monitor mode, lazima ufanye check kill. Ehe. So una clear. So kutengeneza hizo rogue wifi access unatumia MDK4. Ngoja kwanza. CD si ni change directory, mnajua ya Windows. CD desktop presentation clear MDK4. So tunatumia MDK4 ndo hiyo tool ya kutengeneza. Alafu lan o is the mode. Si aliwaambia monitor mode ya lan o. B ni beacon dash C hivyo. Naona umejua. F ni file. File. F ni file. Hiyo file iko hapa kwa presentation inaitwa wifi list. S ni hapa, S ni seconds, halafu 500 ni packets per second. So ukirun, mnaweza angalia wifi yenu. Mtu anaweza fungua wifi uangalie ni gani ziko. Utasema hapo black sheep mingi, si ndio? Nani tena?
Naweza kasema haziko safe.
Si ziko mingi sana?
Mimi haziko safe. Hadi Black 660.
Si ziko mingi?
Haya. So assuming mtu ameconnect kwa hizo wifi, hiyo inakaa, acha niweke kwa legit kidogo.
Eh, inakaa.
Haya, Vim ni editor kama notepad. So nikisema Vim, nataka kuedit hiyo document. Vim inaitwa wifi list.
So ni connect.
Connect to.
Ati
Unaona hizo zote? So ls ni kulist files ziko hapo. So hapo ilikuwa wifi.sh. Sh ni shell. So kama unataka kuedit una vim wifi.l wifi.sh. Nimeandika nini? Escape quit wifi dot. Unaona hii inaitwa bash scripting, ni scripting ya Linux. Una automate vitu. So hapo unaona ilikuwa black sheep. So niweke hata ikuwe legit kidogo. Tuseme niko NTTI, si ndio? NTTI.
TTI Wi-Fi.
NTTI 2023 hivyo. Na escape na right quit. Clear screen. Alafu sasa natumia hiyo MDK4 tena. Ha, kidogo kidogo. So hiyo bash tushaandika, so tunataka kuiwrite tena. So vim na rename pia hiyo jina, niseme NTTI list. Aha, escape quit clear mdk4 lan o. Alafu hapo kwa wifi list silikuwa NTTI hivyo, cannot open file, ls. Haijajiandika. Clear vim wifi.sh ntti.ls escape. Kama unataka ku write kwa vim lazima press I. So kwetu wifi list wq. Aha, echo. Echo ni kama unataka ku write into a file, si ndio? Echo kwa hiyo wifi list na echo empty string. Hiyo empty string si ni kama c echo, hiyo ni empty string kwa wifi.lst. So kicut cut ni kuangalia kitu iko ndani ya file wifi.lst, si hakuna kitu. So tunataka ku write kitu hapo ndani. So nione wifi.sh, hiyo ni kuexecute dot slash alafu jina hiyo file unataka kuexecute, hiyo imerun, itaonyesha kitu. Less cat wifi. So unaona yenye iko hapo sahi. Haya, so tunataka ku mdk4 hiyo wifi. Haya, so mnaweza check tena sasa, itakuwa inasema NTTI 2030 hivyo hivyo, siko hivyo?
Ni connect.
Connect.
Password ni gani?
Eh?
Password.
Eka tu password yoyote.
Sawa sawa. Basi nini?
Yaani siko nayo. Acha mimi niangalie.
Eh?
Acha mimi siko.
Umeconnect?
Incorrect.
Eh?
Nitoa incorrect password.
Sawa. Haya, acha nitakuja kwa hiyo yako last, ndo nita exploit hiyo simu yako. Eh?
Sawa.
Sawa. Ni iPhone?
Na si iPhone.
Sawa.
Samsung. Samsung si.
Haya, So tunataka kufanya phishing. Phishing ni ate?
Sasa
Si aliwaambia phishing?
Yeah.
So acha niwaonyeshe phishing. Cd hizo dot mbili ni kwenda a directory behind. Ls zphisher. Tool natumia kufish ni zphisher. So na cd na change directory to zphisher na run zphisher.sh. So hapo niko na Facebook, Instagram, Google, Microsoft, Netflix hivyo. So unachagua ni account gani unataka kufish. Kufish ni kama kuclone site. Kama mtu ame login unapata credentials. Acha tufanye Facebook ama Instagram ama gani? Instagram.
Instagram.
Acha tufanye Instagram. Login page. Tumie localhost. Hebu mtu connect kwa inaitwa ICT Club kidogo. Check stop run and home sudo. Sasa hiyo natoka kwa monitor mode narudi kwa managed. So una restart tena sudo su clear.
Screen.
Oh. Sasa ni cancel clear sudo su. Aha. Tuna restart ni network manager, tunatumia systemctl. So kuna wifi inaitwa ICT Club, unaweza connect hapo, ni hotspot ya ule msee.
Yes.
Unaweza connect, si mbaya.
Haina password.
Community connect, connect, connect.
Eh? Uko net? Kwa net gani?
Ama Omwami, tunatumia lap yako hiyo PC.
Password.
01 01. Nope. Omwami. So unaona hiyo link? Hiyo link unaweza tumia mtu yote, unaweza type hapo. Hiyo ni kama mko kwa local host. But kama unataka kutumia outside the local area network, lazima utumie ngrok. Unajua ngrok? Grok. Ngrok. Ni kama app ya kushare local host. Ama katunayo hapo nakwambia kitu fini. Ni kama watu wataki tumie simu yao, acha tumie Metasploit. Niwaonyeshe Metasploit kuexploit simu ama PC. Natumia MSF Venom ndio tool. MS, so kutengeneza app yenye mtu akiclick sasa simu ni yako hata kama ni yake. So tunatumia MSF Venom dash dash platform, si ni Android. Android architecture ni Dalvik. Watu wana develop hizi ma simu nini inaitwaje apps, nadhani mnajua Dalvik. Dalvik localhost una specify lhost, if config kuangalia IP yako, Control Shift V. Una specify port pia. L port equals 1 2 3 4 5. Aha. Alafu output pia una specify. Tuite ntti club.txt.apk, si ndio? 4 5. So hii inatengeneza hiyo payload. Na hii APK unaweza embed kwa app yoyote, Netflix, WhatsApp, alafu unatuma. Ukituma unatumia social engineering. Social engineering ni ile una entice mtu kufanya kitu. So acha itengeneze. Oh, damn. Nimeacha kitu moja. Nimeacha kuspecify inaitwa payload. Sijaweka payload. Payload ni ya Android -p Android meterpreter reverse I TCP. So unaona sasa imesema saved. Uki list files hapo inaitwa ntti club.apk. So nataka kuihost kutumia Python. Python negative m ni kuspecify module. Hapo unaweka http.server. Port natumia 9090. Sijui kamera yangu ni mbaya.
Kamera.
Hiyo ni kamera, sijui ni wapointishe huko.
What he means is in case you click your link inawasha wifi, I mean kamera yako ya nyuma.
Hiyo ni kamera ya nyuma, ya nyuma. So acha niweke mahali.
So utakuwa una browse, yeye anaweza jua kwa ile place uko, position uko. That's what you mean. Kama ameweka front, then atakuwa anakuona uso. Wewe una browse tu mambo zako, but because you click the wifi that unataka saa inakuona.
Acha nisongeshe huko.
Something like that. That's what you mean.
MSF console. Naanza tena session nyingine. Aha. So nataka kuonyesha app list, ni run apps kwa hii simu. Eh? Acha ni demonstrate kidogo. Multi-handler, set payload, reverse TCP, set L host, Control Shift V, set L port 192 1 2 3 4 5. Clear, clear, exploit. So hapa nataka ku up list. Oh, imeenda mbali. Acha nisongeshe huko. App list itaonyesha apps ziko kwa simu hizo.
Hizo ni apps. Naweza chagua moja yenye nataka kuangalia vitu ziko ndani.
Picha. Hebu chagua.
Si picha. Nataka kufungua WhatsApp.
Fungua WhatsApp.
Cheza na WhatsApp kwa
Hamtaona kwa screen, mtaona ikilaunch huku. Natafuta WhatsApp sioni, acha nitafute tu.
GB.
GB. Nimeipata.
Hiyo.
Alafu amuni huko chini. Apran. Muangalie simu hapa hivi. Ama utashika. Utashika simu hivi. Apran.
Shikia udevu. Ndio.
Don't believe me.
Simeanza.
Nataka password lakini.
Acha tuone tena ingine. App list tena. Nyinyi mtakuwa mnaona tu hapo, lakini mimi ndo naweza, sitaki kuonyesha huku.
Onyesha.
Onyesha bana.
Tuaminie.
Onyesha nikujua.
Onyesha tukuaminie.
Acha nifungue,
Nikupatie kazi sasa.
nafungua SnapTube. Amjui SnapTube?
Ah, hiyo ni ya mawili.
Acha nifungue Shazam.
Record. Ah, eka tu hiyo WhatsApp. Hiyo WhatsApp.
Eka tu WhatsApp angalie tu ni gani.
Si WhatsApp.
Gala.
Apran Android. Kidogo tu.
Naomba hii siku
Eh?
Iwe engineer wako.
Guy.
Kama
Aha. Shazam itaki kujifungua. Dot Shazam dot Android. Ah.
fungua.
Imefungua? Ni hivyo. Sasa ni mimi naweza ona the nini ziko hapo ndani. Messages. So tuseme nataka kuona SMS.
Enda kwa
Hapo unajua kuna SMS. Natumia WhatsApp sana. Hata tu ni dump. Unaweza help. Alafu dump SMS. Control Shift C. Oh. Hiyo nimedump. So nataka kuangalia, nitafungua terminal ingine. Terminal ni kama CMD. CD desktop zfisher ls. Sasa mnaiona hapa? Ah, mlioni. Hapa hii ni hiyo tumedump, SMS dump. So kama unataka kuangalia vitu ziko ndani unasema cat SMS dump. Oh no, cat SMS. Acha tu ni copy paste. Control Shift C, Control Shift V. Hizo ni ma messages.
Income.
Incoming credo.
Incoming call.
Ni tu mambo mingi.
Kutumia mbao.
Acha ni clear. Mtasoma vitu zingine.
That was so fast.
Call logs watu naweza sipigi watu sana, but acha tu ni dump. Dump call log. Ama tuseme tuanze na contacts.
Tumia message.
Ni kutumia message.
Unaweza mtumia ukiwa
Dump contact. Contacts. Dump contacts.
Tena tunarudi tu kwa hii, kisha dump hapa. Imemaliza kudump. Tukilist sasa, si mnaona contacts pia imekuja. Tuna cut tena.
Balance.
Kuna Mr. NTTI hapo.
Ndizi.
Ziko, acha ni scroll vizuri.
Deputy Dean. Unakuwa na namba
Haziko mingi sana.
Kwani ako na ex wangapi?
Kuna Deputy Dean hapo.
So nikutumia hiyo app alafu tutumie simu yako? Eh? Eh. Sasa uko na text messages? Ehe.
That's nice.
Ama tutumie hii?
Tumia tu hii.
Sawa, leta.
Alvin. Unaweza mtumia picha ama ni picha nyote?
Sasa dakika 6.
Sawa.
Mchana bado. Tuendelee.
Tukae.
Wengine wanaenda Rongai saa hii. Wewe enda. Ende wasichana wawili unalialia hapo. Nje ya gate. Hakuna nyumba nje ya gate. Nyumba inaisha hadi hapa. Na red flag. Ulipelekanga huko ama ulikuwa kwenye ndege? Ai pia yeye
Stop.
Naona there is a lot to learn. There is a lot. Umejua hivyo kuna a lot to do. Hizi field za ICT. Sio mchezo. The next step, the last meeting tutakuwa nayo itakuwa app development. Itakuwa 1st November. 1st November. 1st November.
Hii simu anasend aje na kureceive. So nafanya phishing ya mwisho alafu tunaenda. LS. Ilikuwa Instagram 1 1. Yes. Nope. So acha niweke hivi. Control. I load, sina net. Sasa nitumie internet. Sasa nitumie
Bwana Monday ule ataonekana Monday after chai.
tusaidie internet.
Kama utakuwa around tukuje. Lab page 5 imeletwa kompyuta. So zina nini? So they will be doing installation.
Okay.
Technician hawezi fanya peke yao. So if you can be available, hata unafaa kuwa marafiki na hao technicians.
Focus.
Sijui kwani hawakujui kwa nini?
Clear. That's
Mbona hawakujui? Technicians wako mbona kama muongeangi nao?
Tuwafeel.
To make friends.
Tunawajua tuwafeel.
It's good to make friends. At least muwe mnaongea. So if you can ukuje Umeanza?
Sasa sijui nitaonaje hii side huko haifiki.
Sawa.
Sasa unaona imeletaje victims IP. Kama mtu umetuma hiyo link akaclick, sijui nataka muone huku pia. So unaona hii site inakaa tu very legit huku. So unaona hapa hakuna kitu yote, hii side hapa hivi. So acha tu nilete hii huku muone. Tu login account ya nani? Ama niweke tu any. Acha niweke, hapana. Acha niweke NTTI. NTTI ICT Club. Alafu password niweke 123456789 0. Login. So naenda kupeleka kwa site sasa legit sasa. Na ukirudi huku inasemaje? Hapa.
Wrong, the wrong address.
Hapa sasa inasema hiyo yenye mtu ameweka na the password. Sasa hiyo ndo phishing. Acha tufanye Facebook ama tu login tena ndo muone. Niweke tu kitu ingine hivyo. Niweke tu random password. Don't save. Acha nifanye mpya. Clear. Slash z fisher. Nichague Facebook ama sasa tufanye Facebook. So tunangoja mtu, unaona hiyo link hii? Hii ndo tuseme unatumia mtu. Tunaweza hata sema itoke hata from anybody una trust amekutumia, wewe una click. So tuseme hapo nimei click. So unaona ka legit.
Inafaa iende kwa Facebook.
Sasa hapo unaona italeta IP.
Ya uongo.
So inangoja huyu mtu login. So unaona hapa bado kuna ile login, haina username na password. So tuseme NTTI ICT Club. Ehe. Password pia tuweke tu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. So yeye anadhani ata ame login, so itampeleka kwa the legit site sasa. Haya, ukirudi huku ndio hiyo sasa. We utapata account name na password. Hiyo ni phishing.
Umeelewa vile amesema amemaanisha? Utaletewa link, wewe uclick hiyo link, ilete Facebook page yako kama ni Facebook unaenda.
Hiyo ni ngori.
Ulogin, itakupeleka the legit account. But that idea you getting to the legit page, ushapeana username na password. So that person later on ataingia vile anataka na account yako. Anaweza ingia change password, wewe ukute ifanyi. Hivyo ndio unasikia watu wananyang'anywa account.
How do you know the
So that ka link unatumiangwa ka link, if you don't trust that link,
Unajuaje?
Huwezi jua.